Binti Paula anazidi kuonyesha ukubwa wake, anazidi kuwathibitishia ama kuwaonyesha watu kwamba vile ambavyo mlikuwa mkimdhania ama kumuona ama kumtafsiri sivyo alivyo kabisa. Of course nimekuwa nikusogezea story nyingi sana kuhusu na Paula, maisha yake ya sasa, ukilinganisha na yaliyopita, huku wengine wakijilaumu sana ama wakijifyonza ama wakimuomba msamaha Paula kwa kumfikiria vile ambavyo alikuwa akimfikiria, kumtafsiri kwamba ni muhuni, kumtafsiri kwamba ameacha shule kwa sababu ya mahusiano ama wanaume, ama kufuatisha tabia za mama, watu wakidhani kwamba mamake ndo alikuwa anampotosha ama kumpoteza na vitu vingine kama hivyo. Lakini siku hizi anazidi kuthibitishia watu kwamba yeye hayuko hivyo ambavyo mlimtafsiri. Ilikuwa ni kipindi tu anapita, lakini pia alikuwa hajakutana na yule mtu sahihi kabisa wa maisha yake. Ni hii hapa ambayo anazidi kuionyesha kupitia sura mbalimbali za yeye Paula, kwa sababu mara baada ya kuitwa mama tumemwona Paula akibadilika kwenye mambo mengi sana. Tulimuona hata mama yake ambaye ni Kajala alisema kwamba Paula yani amebadilika kiasi kwamba hata mimi sikudhania. Yani amekuwa hata kwa mtoto wake, kuna wengine wanadhania kwamba mimi ndo nitamlea ama ndo ninamwangalia muda wote, Paula yuko na mambo yake, lakini inapokuja swala la mtoto wake, Paula yuko busy sana na mtoto wake kuliko vile tunavyofikiria. Kwa hiyo si hayo tu, Paula bana, kuna siku nilikusogezea kitu ambacho alikiposti na watu wakawa wanajiuliza kwamba Paula anakuja na nini tena? Yaani kitu gani hiki ambacho Paula anakuja nacho? Of course ilikuwa ni uzinduzi wa product zake za vipodozi. Yes, kwa wale ambao sasa walikuwa wanajiuliza kwamba Paula anaishije mjini, ukiachana ile duka la nguo ambalo alikuwa anauza Paula the Closet nini, lakini sasa hivi amekuja na product za urembo. Yaani urembo kabisa, yani Paula ni bosi wa duka kubwa kweli kweli la urembo kwa sasa hivi anafahamika hivyo. Sasa bana, watu wengi sana wamempongeza kupitia hilo, lakini moja ya kodi pambe ambayo ametupatia ule usiku wa uzinduzi wake, of course ilikuwa ni tarehe 10, kwa sababu kuna siku alizindua, I mean aliposti akasema kwamba tarehe 10 kuna kitu kinakuja na watu wakagesi hivyo hivyo, yani kwamba kama sio vipodozi basi kuna kitu kweli kabisa ambacho kinakuja, lakini kinalingana na kama sio mavazi basi ni vipodozi. Na ni kweli watu walilenga mule mule, kwa sababu Paula amekuja na product za urembo, vitu vinavyoenda kwa jina lake kabisa kabisa, yani skin luxury, Paula na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo anadili navyo Paula kwa sasa hivi. Lakini kwenye moja kati ya interview yake alivyoulizwa kuhusiana na mafanikio yake, lakini zaidi tutarajie nini kutoka kwa Paula, kwa sababu unajua moja kati ya swali ambalo wengi sana walikuwa wanajiuliza kutokana na wishes zao kwa hii couple, yani kwamba alikuwa anamwambia Paula kwamba yani hatutaki kabisa uachane na Marioo, na hata Marioo amekuwa akishauriwa kwamba hatutaki kabisa uachane na Paula. Kwa hiyo fanya unachokifanya, lakini hakikisha kwamba mnaoana. Sasa toka najiuliza wanafunga ndoa gani? Kwa sababu Marioo ni Muislamu, Paula ni Mkristo, Mkatoliki pure, na wazazi wake wote wa Kristo, alafu ameangukia kwenye penzi la Muislamu. Hapo inakuwaje? Kwa sababu tumeona kwa Juma Jux, Prince yule mke wake alibadili dini licha ya kwamba walifunga ndoa zote za Kikristo, za Kiislamu, lakini za kidini, za kimila na mambo mengine kama hayo, lakini tukaja kuona kwamba baadaye IS kuna jina ambalo alijitambulisha kwamba ni amebadili dini na vitu vingine kama hivyo. Sasa Paula bana naye pia amekuja kututhibitishia kwamba kuna mengi sana yanakuja kati yake na Marioo, lakini kwa sasa tumtambue kwamba amebadili dini, atafunga ndoa ya Kiislamu na jina lake la Kiislamu ni Sheila. Sheila ndo jina ambalo amelichagua Paula kuwa la Kiislamu. Nakumbuka kipindi kile nani Bibi Tanasha alibadili hadi dini kujiita Aisha, yani kwamba akabadili hadi dini akawa Muislamu, kisa Diamond Platnumz. Nakumbuka aliendaga wapi? Kigoma. Si huko ndo akabadili dini na mambo mengine kama watu akajua kwamba pengine ataolewa kwa sababu Tanasha kashabadili dini kamfuata mwanaume, lakini on the end of the day ndo hivyo sasa kitu ambacho kimekuja kutokea ama ku happen. Kwa hiyo moja kati ya vitu ambavyo Paula amekuja kuvizungumza by the way ndio iko ni kwamba ameweza kubadili dini na kwa sasa hivi anatambulika kwa jina la Sheila. Kwa hiyo hapo ni kwamba tu katika kuweka ile usawa kwamba yani yupo kwenye mahusiano ambayo ni serious na ameamua kumfuata mwanamume kutokana na upendo anaopata kule, lakini kutokana na malengo yao. Kwa hiyo mwanamke ataacha vya kwake atamfuata mwanaume, na ndicho kitu ambacho kimeweza kutokea. By the way, watu wengi sana wamefurahi pamoja na Paula of course katika mafanikio yake. Yes, kwanza walimpongeza mara baada ya Paula kuposti product zake za urembo nini, lakini ukiachana na hilo, yani kwamba Wengine wamemsifia kwa urembo wake, lakini na namna ambavyo pia amezungumza hilo kwamba yani amebadili dini na kuitwa Sheila kwa sasa. Wengi walikuja walicomment akasema kwamba Sheila ni jina la Kihindi sio Kiarabu, ila she's so cute. Unaona, lakini mwingine alicomment akasema huyo ndo mdada pekee kwa wasanii, yani kwamba live na kwenye picha yupo vile vile, yani ni mrembo tu, yani yupo hivyo hivyo. Lakini mwingine alicomment akasema mashallah, nimependa sana jina kama ni kweli hilo, yani kwamba amependa hilo jina la Paula kulibadili na kuitwa Sheila. Lakini mwingine alicomment akasema tunakupenda sana. Mwingine alicomment akasema kwamba nimejikuta na cheka cheka. Lakini mwingine alicomment akasema anyway. Mwingine alicomment hapa akasema mchumba wa mtu anashikwashikwa hivyo, aisee, wanaume wa siku hizi hawana wivu sijui. Yani kuna namna hapa hii interview alikuwa anaifanya Paula akiwa na Juma Lokole. Kwa hiyo kuna namna Juma Lokole amekuwa akimshika. Lakini huyu alicomment hapa akasema kwamba huyo jina lake la Kiislamu ni Kuruthumu Majani. Yaani wanasema hivyo, yani kwamba jina la Paula la Kiislamu ni Kuruthumu. Kwa hiyo wengi sana waliweza kucomment hapa kufurahia pamoja naye, lakini vile vile na urembo wake, huku wengine kuendelea kumpongeza kutokana na hii product ya urembo ambayo ameizindua inaitwa Skin Lux, yani Skin Lux Paula Skin Secret ameipa jina hilo. Kwa hiyo ameitambulisha hiyo bidhaa zake usiku wa jana, amina usiku wa kuamkia leo, na hayo ndio mambo ambayo yes, yani yamejiri. Kama huyo pale comment akasema Paula kumbe akiwa na hela muda wa kulala kuna kifichio kwa macho. Lakini mwingine alicomment akasema hongera, wengi walimpongeza hapa akamwambia congratulations baby girl na hivyo. Mwingine alicomment hapa akasema kwamba shop with Paula imeishia wapi? Hilo ni swali pia ambalo nililisikia hata kwenye moja ya interview akiulizwa kwamba mbona umekuja tena na product za urembo wakati kulikuwa na shop with Paula, ile duka la nguo imeishia wapi? Paula alisema kwamba ni ile duka la nguo lilimshinda. Kwa hiyo yani kuna namna tu sasa hivi amefocus ama ameweka nguvu yake kwenye urembo, kwenye hizo product zake za urembo ambalo sasa ndio duka lake kwa sasa hivi ama ndio biashara ambayo yuko nayo kwa sasa hivi. And so far mapokezi ni makubwa sana kwa Paula kuhusiana na hili, kwa sababu nimeona hata ukienda kwenye page ya hiyo biashara yake aliyoianzisha inaitwa Skin Lux by Paula, kuna followers 189,000, just imagine kwa siku moja, lakini kuna followers yao. Kwa hiyo kuna namna ameshapata mapokeo makubwa na kuna namna yani watu wamemsifia, wamempongeza kwa hatua hizi ambazo anaendelea kuzichukua. Nimeona hata mume wake ambaye ni Marioo amempongeza, yani kwamba I'm so proud of you mama sita. Achilia komenti yako hapa juu ya mafanikio ya Paula, ukubwa anaozidi kuonyesha tofauti na umri wake, na mafanikio ama na mambo mengine yote ambayo tunaendelea kuyaona katika sura tofauti na vile ambavyo tulikuwa tukimfahamu. Hii ni Marjo Media, endelea.